Na mshukuru Mungu kwa neema yake na rehema zake. Tena muda kama huu tumepata nafasi ya kukutana na kuzungumza machache. Kama ilivyo kawaida, Mungu anatupa nafasi ya kuongea, angalau tunaweza tukapata namna ya kujifunza au kushirikishana mambo ambayo yatatupa ufahamu. Na kwa mara nyingine tena Mungu amenipa nafasi kuongea na wewe. Ninaitwa mtumishi wa Mungu Peter Samwel, na kwa neema ya Mungu nimesikia moyoni kushare na wewe kitu muhimu tena siku ya leo. Ninaamini kitatusaidia wote kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na nasikia kama niombe kabla sijasema chochote. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kipindi kifupi ambacho ninaongea na mtazamaji wangu au msikilizaji wangu huyu. Ninaamini kile ambacho utazungumza nasi kitaweza kutusaidia, tamvusha mtazamaji wangu na hakika atakwenda kwenye level ambayo anastahili kwenda. Karibu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ninataka nizungumze na wewe mambo machache muhimu ambayo naamini yanaweza kutusaidia, hasa kuhusiana na nataka kuzungumza nguvu ya akili. Nguvu ya akili. Katika kitabu cha Zaburi neno la Mungu linamtaja Mungu kama mtu mwenye nguvu ya akili kubwa. Na mimi nataka tusome hapo, alafu tuangalie vitu vichache ambavyo vitatusaidia. Tunaangalia nguvu ya akili. Na kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 ule mstari wa 99 anaongea maneno ambayo nadhani anaweza kutusaidia. Anasema ukianzia 97, tuanzie 97, 119 97, anasema sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Anasema maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Haya maneno yanatuonyesha jinsi ambavyo huyu mwandishi wa Zaburi anaeleza kwamba anapokutana na adui au anapokuwa kwenye changamoto, anakuwa na nguvu na uwezo kuliko adui zake. Lakini kitu kikubwa ambacho anakizungumza pale ni kwamba ni kwa sababu anakuwa na uwezo wa hekima na akili kuliko adui. Katika ulimwengu tulionao, kitu kikubwa ambacho tunashindana nacho ni namna ya kufanya maamuzi sahihi. Adui akitaka avuruge hatima yako au maisha yako, mara nyingi sana huwa anakuelekeza namna ya kufanya maamuzi kwa njia isiyo sawa. Neno la Mungu linasema kilichomfanya Adamu ajikute yuko uchi na hana thamani tena ni kwa sababu akili yake ilipokea kitu ambacho haikustahili kupokea. Ndio maana Mungu anaposema utakufa, au alipomwambia Adamu utakufa, maana yake akili zake zilikuwa zinapoteza uwezo wa kufikiri kwenye viwango ambavyo anastahili kupokea. Lakini unakuta mwanadamu alipokula akaanza kujikuta, akajua yuko uchi. Kitu gani kilimfanya jione ya kwamba yuko uchi? Sio kwa sababu ndivyo alivyokuwa, ila akili yake ilipunguza uwezo, ilipoteza uwezo wa kufikiri. Kwa hiyo akaanza kufikiri chini ya viwango. Ndio maana akaanza kuona mapungufu, akaanza kuona madhaifu. Na ili Mungu aweze kumtengeneza mwanadamu na kumrudisha kwenye viwango vyake, kitu cha kwanza kilikuwa ni kushughulikia akili, ile understanding yake, aweze kuelewa mambo kwa namna inavyotakiwa kuelewa. Ndio maana huyu mtu anasema, ninapokuwa kwenye vita nimezungukwa na maadui wengi sana, lakini ninazo nguvu kuliko maadui kwa sababu nina akili za kutosha. Na hizo akili alizipata wapi? Anasema kwa sababu ninafikiria na kutafakari sheria za Mungu. Lakini kuna neno lingine hapa nataka nikusomee pia, nadhani litakusaidia. Anazungumzia Zaburi ya 49. Zaburi ya 49 mstari wa 20. Zaburi ya 49 mstari wa 20 anasema, mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na mwanadamu na mnyama apoteaye. Mwanadamu mwenye hekima iwapo hana akili amefanana na mnyama apoteaye. Kwa hiyo haijalishi unaheshimika kiasi gani, kitakachokufanya uonekane kwamba uko kwenye viwango vya kibinadamu ni aina ya akili zinazofanya kazi ndani yako. Mungu wetu amejipambanua kwa kuangalia akili alizokuwa nazo. Hiki ndicho kitu kinachotofautisha tofauti na Mungu na watu. Akili zako zinaweza zikakutofautisha kati ya wanyama na binadamu. Binadamu hatambuliki kwamba ni binadamu kwa sababu ya umbo lake au kwa sababu anaongea na midomo, ana pua. Lakini mwanadamu anatambulika na kuongea na kuonekana kwa ubinadamu wake kwa sababu ya akili zinazofanya kazi ndani yake. Kinachomtofautisha Mungu na binadamu ni akili zake. Katika hiyo hiyo Zaburi ya 145 mstari 147 mstari wa 5 anasema, Bwana wetu ni mkuu na ni mwingi wa nguvu. Anasema akili zake hazina mipaka. Kwa hiyo unaona tofauti ya Mungu na wanadamu ni uwezo wa akili, wa kufikiri, wa kuelewa mambo. Kwa hiyo akili zina nguvu. Kila mara unapotaka kupanda viwango kwenda kufanikiwa kwenye level fulani, lazima ujue kitakachokupa mabadiliko au matokeo tofauti na yale uliyokuwa nayo ni aina ya akili unayoipata. Ndio maana mwandishi wa Zaburi anachosema, anaongea kitu kimoja muhimu sana. Anasema, nina akili kuliko adui zangu. Ninaweza kufikiri na kufanya maamuzi ambayo adui hawezi kunikamata. Na ni kwa sababu nilijaribu kujifunza kwako, nikapata shuhuda, nikapata namna ambavyo mambo fulani unafanya, e Mungu, nikajifunza namna unavyofanya kwenye viwango fulani, na nikazipata zile akili. Kwa kila adui aliyekuwa anataka kunikamata mimi aligundua nimemzidi mbali sana. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nataka nizungumze nawe kitu muhimu sana ambacho naamini kinaweza kukusaidia na kukuvusha kwenye eneo. Duniani haijalishi unatafuta na unahitaji kitu gani, lakini viwango vyako vya kufanikiwa au viwango vya watu ambao unaona wanafanikiwa kwenye eneo lolote, tofauti ni akili. Tuna mama mmoja Katika kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 14. Samueli wa pili sura ya 14. Huyu mama alikuwa ni mama ambaye alifanya kitu ambacho kilikuwa cha tofauti sana. Anasema sura ya mstari wa kwanza, 14 mstari wa kwanza. Basi Yoabu mwana wa Seruya akatambua ya kuwa moyo wa mfalme umemwelekea Absalomu. Yoabu akatuma watu waende toka Tekoa, akaleta huko mwanamke mwenye akili. Anasema akaleta huko mwanamke mwenye akili, akamwambia, nakusihi ujifanye kama unakaa matanga, ukavae nguo za kufiwa, na kusihi wala usijitie mafuta, ili ukafanane na mwanamke aliyeomboleza siku nyingi kwa ajili yake aliyefariki. Huyu mama alifanya jambo ambalo Yoabu mwanaume alishindwa kulifanya. Lakini sio wanawake wote walikuwa wanaweza kufanya hili jambo. Lakini ni mwanamke mmoja ambaye tunasema ni mwanamke mwenye akili aliletwa mbele ya Yoabu na akaelekezwa, na alifanya kwenye viwango vya juu sana, mpaka Mfalme Daudi alikuwa haelewi kwamba huyu mama kweli anafanya hivi, mpaka ilipofika sentensi ya mwisho ndio unaona anasema, ndani ya kinywa chako naona maneno ya Yoabu. Lakini namna alivyofanya yule mama kwa ufundi stadi, hata mfalme aliheshimu. Mara nyingi sana tunapoingia kwenye vita, watu wengi tumekuwa tukitumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kupambana. Lakini nguvu ya kwanza inayohitajika sio upako. Nguvu ya kwanza inayotumika sio silaha, sio fedha, sio nini. Nguvu ya kwanza inayotumika ni akili. Ukitaka kuwa na nguvu kuliko adui zako, hakikisha unaelewa nguvu ya akili. Katika Isaya ile sura ya 55 mstari wa 8 anasema, kama vile mbingu zilivyo juu kuliko nchi, kadhalika mawazo yangu yako juu kuliko mawazo yenu, na akili zangu ziko juu. Heshima ya Mungu iliyomfanya Mungu awe Mungu kwenye level yake, sio vitu. Kuna saa unaweza ukaona kabisa kuna watu wana vitu kuliko watu wengine, lakini utakuja kugundua kwamba watu wenye akili wanatofautishwa na watu wengine. Yusufu, moja ya kitu kilichomfanya Yusufu awe Yusufu ambaye tunamsoma kwenye Biblia, haikutokana na jinsi alivyokuwa amezaliwa, sijui wapi, alikuwa mtu wa aina gani. Alikuwa tofauti na wenzake kwa sababu ya akili alizokuwa nazo. Ndio maana Farao akasema, tumpate wapi mtu mwenye akili kama wewe? Msikilizaji wangu, nataka niongee kitu kimoja kitakusaidia. Huyu jamaa anasema, nimezitafakari shuhuda zako, ndio maana na akili kuliko. Kuna namna watu wengi tunakosa akili kwa sababu vitu tunavyovifikiri na kuvitafakari ni vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo tunajikuta tumepoteza sifa na heshima. Tunaishi maisha ambayo kiukweli tunastahili kuheshimiwa, lakini hatuna heshima kwa sababu hatuna akili ipasavyo. Niko hapa kuzungumza na wewe. Ukipata akili ya kiungu ndani yako, utafanya maajabu kuliko unavyofikiri. Neno la Mungu linasema sisi tumeitwa kuwa washirika wa tabia ya uungu, ili sisi tushirikiane kutengeneza mambo kama Mungu anavyotaka kutengeneza. Sasa Mungu anavyotaka kufanya kitu huwa anatupa akili za kufanya mambo. Mtu wa Mungu, sijajua kama unataka kufika wapi na kwenye viwango gani. Na kushauri kitu cha msingi, hakikisha unatafuta akili za kimungu. Na njia mbili pekee Zinazofanya mtu apate akili. Ya kwanza, Farao anamwambia Yusufu kwamba tumpate wapi mtu mwenye akili kama wewe ambaye roho ya Mungu iko ndani yake. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anakitumia kukupa wewe akili, iko roho yake maalum ambayo inaingia inakupatia wewe akili. Namba 2, kitu kinachotumika wewe kupata akili ni kujifunza au kuangalia shuhuda, kuangalia, kujifunza, kuyatafakari matendo makuu aliyoyafanya kwa watu, yale ambayo Mungu amefanya kwa watu kwenye jamii. Ukiwa unayatafakari na kuyafikiri na kufuata utaratibu huo, utafanikiwa. Mtu wa Mungu, ninatamani siku ya leo roho inayoleta akili ije ndani yako. Ninaamini hiyo roho ikija ndani yako, hautalalamika, hautahuzunika, bali utafanya maamuzi sahihi, kama vile Abigaili alivyoona tatizo limeingia kwenye familia yake, hakulalamika, aliamua kuchukua hatua ya kwenda kuongea na Daudi, na alibadilisha hasira yote ya Daudi, mfalme aliyekuwa amedhamiria kuharibu familia yote ya Abigaili, mume wake, watoto wake na kila kitu. Lakini mwanamke mwenye akili aligeuza, akashusha ile hasira, na yule mama akaokoa familia yake. Nabali asiye na akili alikufa, lakini Abigaili aliyekuwa na akili njema, neno la Mungu linasema aliokoka, akaokolewa na nyumba yake pia. Ninakuombea saa hii Mungu aweke shauku ndani yako ya kutafuta akili za Mungu ili uweze kufanikiwa na kufaulu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.